Okay, sawa basi, unaweza ukanisubiri tu hapa nikakuitia mama. Okay, bye.
Hilo ndo la muhimu, lakini sasa unanitije makaburini huku ndo tuende sasa ukanitie nyumbani nikae.
Kama mpenzi, tumefika.
Sawa, najua tumefika, lakini sasa nionyeshe nyumba.
Subiri hapo basi kwechi. Kwa kuwa kweli umeonyesha nia na mimi na unanipenda mpenzi wangu, basi usijali, subiri nikuitie mama.
Ah, sasa sawa, ndo tuone nyumbani.
Amna, subiri tu hapa.
Ah, sasa kwa nisubiri hapa?
Eh, subiri tu hapa.
Kwa mimi unaniacha hapa vipi makaburini?
Amna, usiogope. Subiri hapa. Mama.
Okay, baby, unataka kuniambia mama ndo anapatikana hapa?
Yeah baby, yupo hapa. Kwani wewe unaogopa?
Mimi najua unaenda nyumbani labda kumchukua labda umeamua wewe mwenyewe ndo unipe surprise. Yaani ah bana.
Hamna baby, usijali. Yupo hapa na atafurahi sana kukuona. Mama. Mama. Ha? Mbona unaondoka? Jamani. Baby.
Na wanangu tuko kwenye mission, mission, mission. Na wanangu tuko kwenye mission, mission, mission. Okay, mission, mission.
Kikulacho mbinguni mwako, adui yako iye rafiki yako. Ninacheka naye. Oya mister. Toka ulivyotoka saa 3 Hamisa ndo narudi saa hizi. Ulikuwa wapi?
Dada, nilienda kwa kaka Rashid.
Uliniaga? Uliniaga kuwa dada ninaenda mimi kwa kaka Rashidi, uliniaga? Au ulienda kwa hiyo fundi wako Cherehani? Ndio mnaenda kupanga mipango ya kuoana. Kwenda kuoana na fundi Cherehani, fundi maskini, fundi asiyeeleweka. Hata ungeenda kwenye kaburi la mama yetu, ni lazima mimi uniage, mimi ndo dada yako ninayekuhangaikia. Uolewe na mwanaume tajiri, au wewe bado anakusumbua huyo fundi Cherehani? Kwa kaka Rashidi umemwaga nani? Unasema nilienda kwa kaka Rashidi. Hamisa, jionee huruma. Endelea na huyo fundi cherehani, nyusi zote hizo zitakuwa kipara kama uwanja wa ndege.
Basi nisamehe dadangu.
Nikusamee nini wakati kila nitakachokuambia hunisikii? Kuna kitu wewe unanisikia? Si unielewi unisikii? Mimi nakutakia mdogo wangu uwe na maisha mazuri, upate mume tajiri, mume mwenye gari. Mpaka lini tutapanda daladala mdogo wangu? Daladala mdogo wangu. Tena tunakaga siti ya mwisho. Juzi tumeloa mpaka na mvua kwenye daladala. Kibonge olewa na mwanaume tajiri. Tunakuwa na gari, anatupandisha gari. Kweli maisha ya mdogo wangu tunayokula hapa hakuna nyanya, hakuna mafuta. Yaani hapa mchawi atakuwa ni pilipili tu. Lakini hapo unalizika kwa sababu una fundi cherehani. Ulichomng'ang'ania unachompendea ni nini? Yaani hata uende huko chumbani mimi nakwambia utaolewa tu. Mtoto jeuri sana wewe, mtoto kiburi sana wewe. Ona unavyohangaika. Eti ni kwa fundi cherehani ndio unakuja kuja na viuziuzi humu ndani. Mtoto usiyetaka tubadilishe maisha, tunaishi maisha magumu, maisha ya ngama. Enelele, afu wewe. Ah, mtoto huyu jeuri jamani, mimi sijawahi pata kuona uliko mama. Usitake utaolewa. Yaani kivyovyote vile mimi nakwambia utaolewa. So mimi ndio niliyemchagua. Tuache kubadilisha maisha, uking'ang'ania na fundi cherehani utaolewa. Yaani hata uende huko chumbani mimi nakwambia utaolewa tu. Mtoto jeuri sana wewe, mtoto kiburi sana wewe. Ona unavyohangaika. Eti ni kwamba fundi cherehani ndio unakuja kuja na viuziuzi huko humu ndani. Mtoto usiyetaka tubadilishe maisha, tunaishi maisha magumu, maisha ya ngama.
Unajua mume wangu, hakuna kitu kibaya kama kukaa na mtu ambaye hata hujui wapi katokea. Akija kutufia je humu ndani?
Kibuna mke wangu, mimi mwenyewe nalitambua hilo, lakini nataka ukumbuke mimi mwenyewe ni mtoto wa kiume, mimi ni mwanaume, ni mtafutaji, na sura sehemu nyingi sana. Leo kwake, kesho linaweza ikanitokea mimi, sawa? Na mimi pia nitahitaji kusaidiwa kama yeye. Nikutoe hofu tu, sisi cha kufanya hapa ni kumsaidia ili aweze kuendelea kukaa katika hali yake. Akirudi katika hali yake nzuri ya kawaida, basi tutajaribu kumuhoji na kujua ametokea wapi, tukamruhusu aende.
Mimi sikubaliani na wewe. Yaani cha kufanya tu mrudishe huko huko ulipomkuta, yaani ikiwezekana ukamtupe.
Kibuna, huo ni ukatili mke wangu, tena ukatili mkubwa. Hayastahili kabisa maneno kama hayo kutoa mwanadamu mwenye moyo wa imani. Yeye ni binadamu, binadamu sote sisi ni ndugu, anastahili kusaidiwa na sitoweza kwenda kumtupa. Hebu jaribu kulichukua hili jambo liweke katika moyo wako. Nimechukuliwa mimi, nimeenda kutupwa, wewe ungejisikiaje? Eh? Huu ni msaada kweli? Mimi nafikiri mke wangu, muda huu hebu utumie kwa kuchukua maji ya moto uende ukamkande kande.
Mimi wewe nibandike maji, sifanyi kazi hiyo.
Kibuna.
Binadamu gani huu?
Nimekutafuta sana.
Unafahamu nini kuhusu
Nilikuwa na familia yangu, mimi na mume wangu. Siku moja.
Halo?
Mke wangu, kuna nini? Halo? Eh? Eh?
Mke wangu. Nini? Basi mama, mke wangu vumilia, vumilia. Sawa. Mungu yupo pamoja na sisi mke wangu, vumilia basi, umesikia? Sasa subiri mama, subiri. Basi mama. Ah. Mungu kwa nyumba upatikane. Ika. Baba Yesu, vumilia mama, sawa. Vumilia mke wangu, wewe katafuta usafiri na kuja. Basi basi mama. Vumilia mke wangu, sikia. Subiri, subiri, Mungu atakusaidia. Subiri mke wangu. Subiri mke wangu. Oh, sasa subiri, subiri mama, sawa. Sikia.
Mbona nyinyi binadamu mnadharau kiasi hichi? Ina maana njia yote hujaniona mpaka unanipiga teke. Kwa usalama wako, fanya mpango unirudishe pale pale uliponikuta.
Kila mtu anatamani kilicho bora, lakini sisi tunakupa kilicho bora zaidi. Washindi Interior ni mabingwa wa kufanya gypsum decoration majumbani na maofisini, lakini pia tunauza na kutengeneza furniture aina zote, furniture za majumbani, furniture za maofisini, bila kusahau mafundi umeme na mafundi ujenzi, wote wanapatikana Washindi Interior. Tupo Dar es Salaam, Keko Furniture. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0740370659 au 0718008822, 0683878381. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii Washindi Interior. Kama unahitaji chochote, agiza nasi. Washindi Interior Express and Quality.